Mwenyekiti wa kanda ya Nyasa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi amewapiga swali CCM na Dola kupitia ukurasa wake wa X kwamba je, wanaona kile ambacho Watanzania wanakisema kupitia posti zao ambazo wanaposti kwenye peji zao hasa online. Umeelewa vizuri eh? Ameandika hiyo kupitia ukurasa wake wa X kwamba enyi CCM na Dola, hivi kweli mnaona comments za Watanzania kwenye peji zenu kila mnapoposti au hata kupostiwa online? Akaweka alama ya swali na kushangaa, very scary. Kwamba anasema inatisha. Na akiziangalia hizo comments anaona inatisha sana kwa upande wake. Akaweka hashtag no reforms no election, hashtag free Lissu, hashtag free Mdude. Okay, huyu anasema binafsi huwa anajiuliza swali kama hilo kwa viongozi makini, ni muda mzuri wa kujitafakari. Lazima waje na long time plan ya kutatua matatizo ya wananchi. Short term kama kuteka na kupoteza haziwezi solve. Comment zinatisha sana, watu wanazidi kubadilika. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema ni dhahiri kuwa washatuzoea na hizo comments, hamna cha kuwafanya zaidi ya maneno. Wanachohofia ni vitendo kama vya jirani yetu. Okay, sawa. Wanasema wanajua wanaowajibu ni Chadema hadi wanapanga vijana wao wawe na akaunti za social media kuzima kelele. Inashindikana, maana wanaojibu ni Watanzania sio Chadema. Wanasema wanaona ndio maana wamepagawa njia, sasa ni kutisha watu na kuua. Huyu anasema wanaziona sana, sema haziwaumizi kwa vile wanachojua ujinga kwa wanaowatawala ni mitaji yao kuwa madarakani. Wewe mbunge unaumia, ng'ombe kabisa kuchapwa, na anataka mswada wa sheria kabisa uletwe kuliko watu wanavyotoweka kuuliwa hii nchi. Raia wa CCM na wanaowalinda ni kenge kweli. Okay. Sawa, huyu anasema watumiaji wa X hawafiki hata 5% ya Tanzania. Wanasema kamanda, freedom is coming tomorrow, no reforms no election. Wanasema Watanzania wapo milioni 63. Comment za watu 500 kwenye mtandao zimstue nani? Okay, wanasema wanaziona sana, sema ni viburi, ila muda utaongea. Wasitegemee watatawala milele. Wanasema afikiriavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Watu ni mawazo na mawazo ni watu. Asante sana kamanda, aliye na hekima na atakusikiliza na kulifanyia kazi. Umeelewa vizuri. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini Joseph Mbilinyi Sugu Jongwe ameuliza, enyi CCM na Dola, hivi kweli mnaona comments za Watanzania kwenye peji zenu kila mnapoposti au hata kupostiwa online? Very scary. Yeye ameandika hivyo. Hii ni VOT Media. Mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho Joseph Mbilinyi amekiandika? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.